Ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wazee wangu naomba niwaamkie shikamoni. Mama zangu ambao mnaweza kunizaa nasema shikamoni pia. Lakini niseme shikamoni kwa wanawake wote waliokuwa hapa, awe mdogo awe mkubwa. Ni hadhara ngumu, ni hadhara ngumu kweli kweli. Sisi tumezoea kuongea kwenye majukwaa yale. Majukwaa haya ukiona vyuma kama hivi, nondo kama hizi, unaambiwa usalimie, inaleta shida kidogo. Ndugu zangu, msishtuke, msishtuke kuniona hapa mkasema huyu nani tena. Haya marasta rasta yasiwashtue, ni mambo ya dunia tu katika harakati za utafutaji. Lakini mimi naitwa Mrisho Hisa Hussein Mpoto, mtoto wa Kiislamu kabisa. Lakini kutokana na mambo ya kidunia, basi katika kujitafuta tukaangukia maeneo hayo. Lakini hii hainizuii mimi kufika hapa bila uoga, nikiwa na hayo marasta rasta. Mimi ni muumini mzuri sana, na napokuta mikusanyiko kama hii au napopata mwaliko wa namna hii huwa nasikia raha. Huwa sialikwi sana kwa sababu watu wanafikiria tofauti, lakini nikipata mwaliko wa namna hii huwa naukimbilia sana. Na inapobidi kusaidia kwenye mwaliko wa namna hii, hasa inahusiana na hadhara hizi za Kiislamu, huwa napenda sana kujitoa. Mimi ni rafiki wa karibu sana na Sheikh Sharif, ni shehe wangu huyu. Hilo jina mnaloliona, hayo mafanikio mnayoniona, kwa wale wanaohisi nimefanikiwa, basi ni kwa sababu ya dua na baraka zake ambazo ananiombea kila anapopata nafasi. Ndio maana huyo Mrisho akawa Mrisho kwa miaka yote. Ndugu zangu, katika hadithi ambazo nimefundishwa na kina Mazinge hapa miaka hiyo, au nimezisikia kwa wakubwa, na hadithi mbili ambazo nataka nishughulishe na nyinyi. Hadithi ya kwanza ambayo imenifanya mpaka nimefika hapa, nimekimbia huko na kuambia hiyo shughuli kwanza ya isubiri, ngoja nipite kwenye kusanyiko la dini, ni hadithi ya inayohusu imani. Na hii hadithi naomba tuisikilize kwa hizi dakika mbili nilizopewa, inaweza tukajiokota kitu. Uislamu unapotea. Uislamu unapotea kwa sababu watu wanasema wako bize. Na tusipofanya mambo haya mara kwa mara, kizazi hiki cha watoto wetu tunaweza tunakipoteza. Wazee wetu, kama kuna zawadi mnatakiwa mtuachie, ni watu kushika dini ya Kiislamu. Tumieni nguvu zenu, tumieni akili zenu, maarifa yenu na karama mlizopewa, watoto hawa waishike dini yao ya Kiislamu. Ndio utajiri pekee. Kulikuwa na mtu mmoja nilifundishwa. Huyu mtu alikuwa anatoa sana, anasaidia sana watu sana, anafanya kila jema, lakini yeye alikuwa hapati mafanikio ya dunia. Akasema, akamwambia mtumishi mmoja wa Mungu, mbona mimi kuswali na swali sana, sadaka natoa sana, nasaidia wenye uhitaji, sifanyi dhambi, kila jema nafanya, lakini mbona sifanikiwi? Hebu nenda kamuulize Mungu, ndio anachokitaka au kuna namna nyingine ambayo anataka? Yule bwana kawa anaelekea kukata tamaa katika kusaidia. Yule tarishi akaenda akamfuata Mwenyezi Mungu. Bwana, kuna kiumbe wako huko chini analalamika, anasema mbona anasaidia na anatoa sana lakini hapati. Mwenyezi Mungu akamwambia, naogopa kumpa kwa sababu riziki yake nikisema nimpe itaisha baada ya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja riziki yake itaisha, alafu atapata shida. Lakini kamwambie hana kosa na shida yoyote, nenda kamwambie haendelee kusaidia watu, lakini kama anataka basi nitampa. Ndani ya mwaka mmoja nitamchukua, kwa sababu riziki yake itakuwa imeisha pale duniani. Kwa hiyo atakufa baada ya mwaka mmoja. Yule mtumishi akaogopa, akarudi kwenda kumwambia Bwana, Mwenyezi Mungu anasema hauna shida yoyote. Sasa baada ya kusema vile, Mungu akamfungulia. Bwana, nawezaje kuendelea washehe makubwa kama hao wanaingia? Si tuwapokee kwanza jamani, au sio jamani? Tuwapokee bwana.
Naam, anayeingia hivi sasa ni Shekhe wa mkoa wa Pwani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tusimame. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Inshallah inatosha, tukae chini. Tukae chini. Karibu sana shekhe wetu wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamis Ibn Abbas wa Mtupa. Umeingia wakati muafaka kama namna ilivyopangwa, na bahati nzuri wakati unaingia usikae mrisha, aendelee. Ndio maana nitakwambia kwamba wakati unaingia tulikuwa tunapata mawaidha kutoka kwa ndugu yetu Mrisho Mpoto, na alivyofika kaniambukiza mikutembea peku, basi mpaka sasa na tembea juani hapa hata sijijui kana naungua.
Shehe, karibu sana. Nimefurahi sana kupata mwaliko huu. Tulikuwa tunazungumza na mimi kwa sababu ni msanii, huwa najifunza kwa wakubwa. Kwa hiyo kile ninachojifunza na mimi nikawa nakumbushia. Kina makosa mengi ndani yake, lakini nisamehewe kwa sababu mzungumzaji pia sio. Basi yule tarishi akarudi akamwambia Mungu hana shida na wewe. Sasa kumwambia kwamba atakufa baada ya mwaka mmoja anaogopa. Tumsalie Mtume. Yule bwana kesho yake Mungu akaanza kumfungulia kila anachotaka anapata, yale anayoyahitaji kwenye dunia anapata. Yule jamaa akasema kweli salamu zangu zimefika kwa Mungu, kila anachoomba anapata. Sasa ukapita mwaka mmoja, yule bwana hakufa. Yule tarishi akashtuka, ina maana Mungu kaongopa, ina maana Mungu muongo, amesema atampa riziki kwa mwaka mmoja atakufa, mbona huwa anaendelea kumpa mwaka wa pili na huyu bwana bado hajafa na anaendelea kupata? Akamrudia Mungu, akaambia Mungu, mbona kama umesema maneno sio ya kweli? Mungu akasema sikumchukua kwa sababu riziki za watu wengi zilikuwa zinapitia kwake, kile ambacho nampa na yeye anawapa wenzake. Kwa hiyo nikimchukua nitakuwa nimeondoa riziki za watu wengi ambao yeye anasaidia. Kwa hiyo nimemwacha aendelee kuwepo kwa sababu riziki za watu wengi zinapitia kwake. Kwa hiyo mimi hadithi hii imenifundisha kwamba nikichukua maneno ya Sheikh Chizenga aliyopita hapa kwamba kila unachopata sio cha kwako peke yako, na ili uweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu toa. Usione umejaliwa wewe basi ndio cha kwako. Mjomba Mpoto uko hapa umepata riziki, basi unaamini wewe ya kwako. Hapana, inawezekana umepewa uende ukatoe kwenye adhara ambayo umealikwa leo kwenye viongozi wa dini. Umepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, umepewa na makamu wa rais, umepewa na waziri mkuu. Unaamini chote ni cha kwako wewe na familia yako.
Alafu wakati huo unapewa mwaliko wa dini ambao watu wanahitaji maji, watu watahitaji kula, watu watahitaji nini. Unaamini kweli ni cha kwako. Nataka niwaambie kitu pekee kitakachotupa afya, kitakachotupa umri mrefu, kitakachotupa baraka, kitakachotupa mafanikio ni pamoja na kutoa sadaka. Tutoeni sadaka kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia, nawakumbusha watu wote tuliojaliwa katika hadhara hii, usiondoke kama ulivyokuja. Kama ulikuja na shilingi 10,000, toa 9,000, ondoka na 1,000. Inakwenda kukuongezea amali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hayo, mi hadhara hii nitachangia shilingi 200,000 katika 250,000 nilizokuwa nazo. Asanteni sana.
Sasa usiache, kamilisha zoezi lako mpaka pesa ipatikane. Ya mkoa ndo nakuelekeza. Kama kwa mwingine anaweza
Bwana
kama kuna mtu nampa sisi zaidi yako mpe ashambulie.
kajipiga mwenyewe. Sasa hebu kwanza hizoezi ampe Alhabib Mazinge kwanza. Yeye kajipiga mwenyewe, lakini ilizoezi amkabidhi Mazinge.
Sheikh Mazinge ananiambia niendelee. Kwa hiyo shehe ananiambia mimi nawaambieni, mnajua haya maneno ningeongea kwenye majukwaa ya siasa mngesema mjomba ni mwanasiasa. Na yaongea kwenye jukwaa la Mwenyezi Mungu. Ndio jukwaa pekee ambalo ukipomba unapata, ukitoa unaongezewa. Mimi sio fala katika 250,000 kutoa 200,000. Nimekuja kuchota hapa. Sasa nisije nikaendelea kufanikiwa mkasema Mpoto kaja kuchota baraka zetu. Toa zaidi ya ulichonacho siku ya leo. Sheikh Mazinge, mimi langu likohusika hizi fedha shilingi 200,000.
Sharifu, inuka pokee mzigo. Sheikh Mazinge, maliza kiporo cha Mrisho Mpoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama vizuri, ukabidhiwe mzigo. Mtoro Online TV ipo inakumulika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpoto njoo huku. Njoo.
Hii ni Mtoro TV.